Inakuwaje?
Ibana safi sana kaka.
Oh, umeona chama lako?
Kwa bahati nzuri sijaliona mimi peke yangu. Hata wewe mwenyewe nadhani umeenjoy burudani.
Oh, sasa mimi nataka wachezaji gani wapya ambao mmewasajili Yanga wamekufurahisha leo?
Naweza nikaanzia kwa chini hapa kwa Aziz Andabwile. Ingia kipindi cha pili. Tuna mchezaji mzoefu pale katikati Sure Boy, lakini alipoingia Aziz Andabwile, kwa mimi ninavyoona na kwa Watanzania wote na wapenda burudani, Aziz Andabwile amekuja kuleta kitu kingine kwenye soka la wananchi, ambayo kukaba kwake na kutembea ile na boli nadhani imekuwa ni nzuri sana.
Aya, mimi nakupa performance kati ya Aziz Andabwile na Duke Abuya.
Yeah. Nasema hapo utakuwa umenipigisha shoti sana kwa sababu kwanza wewe inaonekana wewe ni mtu wa boli sana. Kivipi? Umenitajia watu ambao huwezi kuweka huku na huku. Aziz Andabwile kakichafua sana na Duke Abuya ndo master.
Kwa Duke Abuya wakati Yanga wakati wanamtaka Duke Abuya, watu wengi walikuwa wanaonekana baada ya kusajiliwa Duke Abuya alivyotambulishwa siku ya kutambulishwa ndani ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Mashabiki wengi walisema Duke Abuya hamna kitu. Hebu ongea nao.
So kwa wale tu, hata mimi mwenyewe naweza nikaongea. Kwa mimi pia nilisema kuwa Duke Abuya hakuna kitu kutokana na aina ya watu ambao tunao pale. Ukiangalia Chama anaweza kucheza namba 11, Duke Abuya naye anacheza namba 11. Sawa. Ukiangalia Max Nzengeli anaweza kucheza kiungo cha chini ukabaji. Hasa hata kwa akili ya kawaida tu unaweza kuja ukafikiria huyu Duke Abuya anakuja kucheza wapi? Ila kwa jinsi sasa leo nilivyomuona, nimeona Duke Abuya Max ana kipengele pale. Kama tazuazua yani mambo yake ile kupiga pasi sometime ana sita. Kwa Duke Abuya nadhani Max ajipange sana.
Kwa Duke Abuya, Max, Pacome, Aziz Ki, Chama. Unampanga nani sasa hapo? Maana kama wananchi mna kipengele, kila mtu amewaka.
Nilichogundua kwanza sasa hivi tuna timu zaidi ya mbili. Zaidi ya mbili kivipi? Duke Abuya unaweza kumwanzisha pale, Duke Abuya, Max Nzengeli, Pacome. Unaweza ukawaza Aziz Ki anzie bench. Yaani unakuwa ni timu ambayo ina chance zaidi ya moja. So ni kitu kizuri, ila kwenye kuniambia aanze nani, amalize nani, nadhani hilo ni swala la mwalimu. Ila kiushabiki sisi tutaongea sana, kuna huku na kule, mapenzi yatazidi. Ila kwa sasa ni nyakati za mwalimu. Gamondi ni big brand, kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja.
Haya, tunamalizia Baleke na Prince Mpumelelo Dube.
Hapo Baleke na Prince Dube hahitaji shule sana, ila kwa mfumo wa Yanga jinsi wanavyocheza ndani ya box. Pembeni labda ndio umeanza na Pacome, umeanza labda na Aziz Ki, afu kuna Chama. Mimi nadhani hapo Prince Dube anatuacha. Baleke ndio man of the match kwa hapo.
Huyo anakubali Bonge. Inakuwaje?
Ibana safi sana kaka.
Oh, umeona chama lako?
Kwa bahati nzuri sijaliona mimi peke yangu. Hata wewe mwenyewe nadhani umeenjoy burudani.
Oh, sasa mimi nataka wachezaji gani wapya ambao mmewasajili Yanga wamekufurahisha leo?
Naweza nikaanzia kwa chini hapa kwa Aziz Andabwile. Ingia kipindi cha pili. Tuna mchezaji mzoefu pale katikati Sure Boy, lakini alipoingia Aziz Andabwile, kwa mimi ninavyoona na kwa Watanzania wote na wapenda burudani, Aziz Andabwile amekuja kuleta kitu kingine kwenye soka la wananchi, ambayo kukaba kwake na kutembea ile na boli nadhani imekuwa ni nzuri sana.
Aya, mimi nakupa performance kati ya Aziz Andabwile na Duke Abuya.
Yeah. Nasema hapo utakuwa umenipigisha shoti sana kwa sababu kwanza wewe inaonekana wewe ni mtu wa boli sana. Kivipi? Umenitajia watu ambao huwezi kuweka huku na huku. Aziz Andabwile kakichafua sana na Duke Abuya ndo master.
Kwa Duke Abuya wakati Yanga wakati wanamtaka Duke Abuya, watu wengi walikuwa wanaonekana baada ya kusajiliwa Duke Abuya alivyotambulishwa siku ya kutambulishwa ndani ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Mashabiki wengi walisema Duke Abuya hamna kitu. Hebu ongea nao.
So kwa wale tu, hata mimi mwenyewe naweza nikaongea. Kwa mimi pia nilisema kuwa Duke Abuya hakuna kitu kutokana na aina ya watu ambao tunao pale. Ukiangalia Chama anaweza kucheza namba 11, Duke Abuya naye anacheza namba 11. Sawa.
Ukiangalia Max Nzengeli anaweza kucheza kiungo cha chini ukabaji. Hasa hata kwa akili ya kawaida tu unaweza kuja kufikiria huyu Duke Abuya anakuja kucheza wapi? Ila kwa jinsi sasa leo nilivyomuona, nimeona Duke Abuya Max ana kipengele pale. Kama tazuazua, yani mambo yake ile kupiga pasi sometime ana sita. Kwa Duke Abuya nadhani Max ajipange sana.
Kwa Duke Abuya, Maxi, Pacome, Aziz Ki, Chama. Unampanga nani sasa hapo? Maana kama wananchi mna kipengele, kila mtu amewaka.
Nilichogundua kwanza sasa hivi tuna timu zaidi ya mbili. Zaidi ya mbili kivipi? Duke Abuya unaweza kumwanzisha pale, Duke Abuya, Max Nzengeli, Pacome. Unaweza ukawaza Aziz Ki anzie bench. Yaani unakuwa ni timu ambayo ina chance zaidi ya moja. So ni kitu kizuri, ila kwenye kuniambia anze nani, amalize nani, nadhani hilo ni swala la mwalimu. Ila kiushabiki sisi tutaongea sana, kuna huku na kule, mapenzi yatazidi. Ila kwa sasa ni nyakati za mwalimu. Na Gamondi ni big brand, kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja.
Haya, tunamalizia. Baleke na Prince Mpumelelo Dube.
Yeah. Hapo Baleke na Prince Dube hahitaji shule sana, ila kwa mfumo wa Yanga jinsi wanavyocheza ndani ya box. Pembeni labda ndio umeanza na Pacome, umeanza labda na Aziz Ki, afu kuna Chama. Mimi nadhani hapo Prince Dube anatuacha. Baleke ndo man of the match kwa hapo.
Oye, anakubali Bonge. Inakuwaje?
Ibana safi sana kaka.
Oh, umeona chama lako?
Kwa bahati nzuri sijaliona mimi peke yangu. Hata wewe mwenyewe nadhani umeenjoy burudani.
Oh, sasa mimi nataka wachezaji gani wapya ambao mmewasajili Yanga wamekufurahisha leo?
Naweza nikaanzia kwa chini hapa kwa Azizi Andambwile. Ameingia kipindi cha pili. Tuna mchezaji mzoefu pale katikati Shua Boy, lakini alipoingia Azizi Andambwile, kwa mimi ninavyoona na kwa Watanzania wote na wapenda burudani, Azizi Andambwile amekuja kuleta kitu kingine kwenye soka la wananchi, ambayo kukaba kwake na kutembea ile na boli nadhani imekuwa ni nzuri sana. Na
Aya, mimi nakupa performance kati ya Azizi Andambwile na Duke Abuya.
Yeah. Lazima hapo utakuwa umenipigisha shoti sana kwa sababu kwanza wewe inaonekana wewe ni mtu wa boli sana. Kivipi? Umenitajia watu ambao huwezi kuweka huku na huku. Azizi Andambwile kajichafua sana na Duke Abuya ndo master.
Kwa Duke Abuya wakati Yanga wakati wanamtaka Duke Abuya, watu wengi walikuwa wanaonekana baada ya kusajiliwa Duke Abuya alivyotambulishwa siku ya kutambulishwa ndani ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Mashabiki wengi walisema Duke Abuya hamna kitu. Hebu ongea nao.
So kwa wale tu, hata mimi mwenyewe naweza nikaongea. Kwa mimi pia nilisema kuwa Duke Abuya hakuna kitu kutokana na aina ya watu ambao tunao pale. Ukiangalia Chama anaweza kucheza namba 11, Duke Abuya naye anacheza namba 11. Sawa. Ukiangalia Max Nzengeli anaweza kucheza kiungo cha chini ukabaji. Hasa hata kwa akili ya kawaida tu unaweza kuja kufikiria huyu Duke Abuya anakuja kucheza wapi? Ila kwa jinsi sasa leo nilivyomuona, nimeona Duke Abuya Max ana kipengele pale. Kama tazuazua, yani mambo yake ile kupiga pasi sometime ana sita. Kwa Duke Abuya nadhani Max ajipange sana.
Kwa Duke Abuya, Maxi, Pacome, Aziz Ki, Chama. Unampanga nani sasa hapo? Maana kama wananchi mna kipengele, kila mtu amewaka.
Nilichogundua kwanza sasa hivi tuna timu zaidi ya mbili. Zaidi ya mbili kivipi? Duke Abuya unaweza kumwanzisha pale, Duke Abuya, Max Nzengeli, Pacome. Unaweza ukawaza Aziz Ki anzie bench. Yaani unakuwa ni timu ambayo ina chance zaidi ya moja. So ni kitu kizuri, ila kwenye kuniambia anze nani, amalize nani, nadhani hilo ni swala la mwalimu. Ila kiushabiki sisi tutaongea sana, kuna huku na kule, mapenzi yatazidi. Ila kwa sasa ni nyakati za mwalimu. Na Gamondi ni big brand, kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja.
Haya, tunamalizia. Baleke na Prince Mpumelelo Dube.
Yeah. Hapo Baleke na Prince Dube hahitaji shule sana, ila kwa mfumo wa Yanga jinsi wanavyocheza ndani ya box. Pembeni labda ndio umeanza na Pacome, umeanza labda na Aziz Ki, afu kuna Chama. Mimi nadhani hapo Prince Dube anatuacha. Baleke ndo man of the match kwa hapo.
Oye, anakubali Bonge.